Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote. Yeah.
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Napenda kuwakaribisha ndugu watazamaji mnaotufuatilia kwenye chaneli yetu pendwa, na wasalimia kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana kuwepo ukitufuatilia na endelea kutufuatilia. Kwa wakati huu na majira haya nipende kukusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa nasi tena kwa wakati huu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yakobo Yeremia Machai. Kwa neema ya Mungu tena tumepata fursa na kibali cha kuwepo mahali hapa ili kusudi tuweze kutiana moyo, kufarijiana, kujengana maneno ya Mungu. Nipende kukukaribisha sana, lakini pia unaweza ukaalika hata mwingine ambaye yuko karibu yako, tukaungana pamoja kwa ajili ya kipindi pendwa hiki na mambo mengine pia. Ninaamini utakwenda kubarikiwa sana. Nipende kukukaribisha sana, kuwakaribisha sana. Tuna ujumbe ambao Mungu ametupa wakati huu na muda huu. Ninajua tunapita kwenye nyakati ngumu, tunapita kwenye nyakati za maisha kupambana mambo mengi, wakati mwingine hali ya kimaisha, lakini wakati mwingine mapambano ya kivita vya kiroho. Hayo yote tunakutana nayo. Sasa nataka nizungumze na wewe na kukutia moyo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika nyakati zote tunazozipitia. Mungu yuko pamoja na wewe, na nipende kukutia moyo kabisa, Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja. Kila ambaye amemwamini huyu Mungu yuko pamoja naye, na wewe nakukwambia kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mambo machache tunayoweza kuyapitia kwa wakati huu, unapokutana na wakati mgumu, wakati mzito, wakati ambapo ndugu wamekaa pembeni, marafiki wamekaa pembeni, unaowategemea wamekaa pembeni, ni mambo gani ambayo ya kupasa uyafanye? Kwa sababu ni rahisi sana wengine wanaweza kuamua maamuzi mabaya, mwingine anaweza akachoka akakata tamaa, mwingine imani inanyong'onyea, ameumizwa, amekutana na ghasia za hapo na pale kazini, maofisini, amekutana na vitu kama vile. Ni mambo gani ambayo unayoweza ukajifunza ili kusudi usianguke? Mambo ambayo unaweza ukajifunza. Nikukaribishe tukaweze kusoma neno la Mungu, lakini kabla tujasoma nipende tuombe wote pamoja. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu le hai, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakubariki Mungu wa majeshi, Baba wa huruma, Mungu wa upendo, uliyetusaidia, umetupa tena neema na msikilizaji wetu na anayefuatilia kipindi hiki, tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Lifunike neno lako likawe baraka kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watumishi wako wa thamani. Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana wewe ni Mungu mwema. Tutangulie, tufunike, jidhihirishe utukufu wako Bwana. Tunaamini neno lako ni uponyaji, neno lako ni faraja, neno lako linatuinua na kutujenga tena. Katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila mpango wa adui ibilisi kuzuia maarifa, kuzuia ufahamu. Kwa jina la Yesu Kristo, neema yako Yesu ikatutunze kupitia neno hili na faraja hii. E Mungu wetu wa majeshi, ukainue imani za watoto wako, watie nguvu tena, wainue tena, wasonge mbele kama ulivyowaambia wana wa Israeli, songeni mbele, mtauona mkono wa Bwana. Ndivyo nasi tunasimama, tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo, wala haturudi nyuma. Uko nasi jemedali, Mungu wa vita, utatutetea na kututegemeza. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Sasa nataka sasa tuzungumze machache haya kwa kipindi hiki Yale ambayo unaweza ukajifunza wakati mgumu, wakati wa shida, wakati wa zoruba. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 8, sura ile ya 8 na ule mstari wa 4. Kitabu kile cha Yakobo tunaweza tukaangalia andiko hilo, tunaweza tukapata cha kujifunza mambo ambayo wakati mgumu unakutana nao, hali ngumu unakutana nayo, mambo magumu mazito, unaweza ukafanya nini ndugu mpendwa, au mwenzako pia unaweza ukamwambia nini kipindi hicho cha wakati mgumu? Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu. Yakobo 4, unaweza ukasoma mstari wa kwanza, lakini acha nisome mstari wa 8. Wa 8. Biblia inasema mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza, na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunapojaribu kuangalia mambo ambayo yanaweza yakatusaidia, neno la Mungu linasema kumkaribia yeye, kumkaribia Mungu wakati wa mapito, wakati wa majaribu, wakati wa vita. Jambo la kwanza ni kumkaribia yeye. Badala ya kwanza kutoa lawama na shutuma kwa watu, jambo la kwanza ni kushikamana na Mungu, kushikamana na Mungu kuliko wakati mwingine wowote ule. Wengi huwa wanatamani kwenda kwa watu wengine kutafuta urafiki, kutafuta faraja, na wakati mwingine faraja za binadamu zina ukomo. Unaweza mtu akakupa maneno ya faraja, lakini maneno hayo yasiwe na majibu. Lakini kadri unavyozidi kumkaribia Mungu, ndivyo Mungu anavyoweza kujifunua. Jambo la kwanza na muhimu sana, mkaribie Mungu. Simama na Mungu katika hilo pito, katika hilo jaribu. Liwe ni jaribu la ndoa, liwe ni jaribu la mahusiano, kazi, jaribu la kila namna. Jambo la kwanza, mkaribie Mungu, mtegemee Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu katika nyakati zote. Nyakati za vita, Mungu anasimama na watumishi wake. Nyakati za changamoto, Mungu anasimama. Kwa nini tunasema? Anasema kila mtu tunapitia kwenye majaribu. Safari yetu ambayo tuko nayo, safari yetu ya imani imejaa na misukosuko, lakini ndani ya misukosuko hiyo Mungu anatuimarisha kupitia jaribu. Mungu anatuimarisha, Mungu anatukumbatia, lakini ni kipimo kwamba tunapokutana na haya, Mungu anajitwalia utukufu kupitia jaribu. Vipindi vigumu huleta hofu. Unaweza ukajisikia wakati mwingine unakutana na hofu, unakutana na mashaka, umejawa na wasiwasi, unajiona ni kama mtu ambaye haufai, unajiona ni kama mtu ambaye umechoka, mtu ambaye hauna matumaini. Lakini pia nafsi yako inanyong'onyea, imani inashuka kiwango. Kwa hiyo wakati kama huo ndio wakati wa kumkaribia Mungu sana. Mungu asimame na wewe, Mungu akutetee. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, simama na Mungu. Simama na Mungu kwa imani. Mtegemee Mungu. Acha mawazo ya watu wengine. Acha walisema nini, walizungumza nini. Wewe simama na Mungu, mwamini Mungu katika kila pito, katika kila jaribu. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Jambo la pili, usikate tamaa katika imani yako ya kuomba. Usikate tamaa, usikate tamaa. Usije ukarudi nyuma hata siku moja ukavunjika moyo. Simama, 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 jitie nguvu katika Bwana. Simama kwa kusudi la Mungu. Usikate tamaa ukarudi. Kuna watu waliacha kazi walipoumizwa tu na bosi, siku hiyo hiyo akaacha kazi. Wengine waliumizwa siku hiyo hiyo tu wakafanya maamuzi mabaya. Simama, usikate tamaa. Majaribu yapo, vita vipo. Hakuna mahali tu ambapo pana usalama.
Popote pale kuna changamoto, na changamoto ndizo tunajifunza zinaweza kukusaidia kwenda mbele zaidi. Changamoto hizo hizo, magumu yale yale, hakuna gumu lisilokuwa na majibu. Ni aibu sana inapofikia mahali yani unaamua kutafuta majibu ambayo hayapendezi. Ni aibu sana, lakini ni fedheha sana kujiona wewe ni mtu wa Mungu, umeumbwa na Mungu, Mungu amekupa neema, amekupa uwezo, amekupa kibali. Wewe ni mtu wa thamani sana. Thamani yako mbele ya Mungu, Mungu anaijua na anakufahamu. Na kama anafahamu, usikate tamaa. Mungu hajawahi kuchoka, Mungu hajawahi kunyamaza. Wote waliosimama kwa imani, Mungu aliweza kuwajibu, Mungu aliweza kuwatendea. Kwa hiyo simama, mtumishi wa Mungu, songa mbele, kitie nguvu katika kuomba. Mwana maombi, omba. Ulikuwa hauwezi kuomba, tutaomba, nitakufundisha kwa namna ambavyo unaweza ukaweza kuomba, ukasimama ukaomba kabisa vizuri. Simama, hamna kuchoka, hamna kukata tamaa. Maombi ndiyo ufunguo. Unaweza ukafungua njia magumu kupitia maombi. Machozi yako mbele za Mungu, hayo ndiyo majibu yako. Omba. Biblia inasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Muda wote dumka kwenye maombi. Mazingira yoyote yale, liangalie tatizo lako kwamba inawezekana kwa Mungu. Liangalie pito lako, sema inawezekana kwa Mungu. Usiangalie wanadamu wamekuumiza, usiangalie si nani amekuumiza, usiangalie ndugu zako. Ni jaribu tu, ni wakati tu. Hata kama ni zito, ni kweli linaumiza, ni kweli linakunyong'onyesha, unahuzunika, lakini hebu mwangalie Mungu. Mungu ni mwaminifu, atatenda na atajitukuza kwa viwango vikubwa sana. Simama kwa imani, tembea kwa imani, tembea kwa ujasiri. Mungu ni mwaminifu. Jambo jingine, simama kwenye ahadi. Simama kwenye ahadi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, Mungu ameachilia ahadi nyingi mno kwenye neno lake. Kuna maneno mazuri ya ahadi kila pito, kila jaribu. Ukipita kwenye vita vya kiroho, Mungu wetu ni Mungu wa vita, anapigana na kila aina ya vita. Ukipita kwenye jaribu la ugonjwa, Mungu wetu ni Mungu mponyaji. Ukipita kwenye kila jaribu, kuna ahadi ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia. Tunaweza tukapita labda kwenye jambo labda la kitaifa. Mungu anasema nini kwa habari ya ahadi ya kitaifa? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lake wakijinyenyekesha, wakaomba, wakatubu dhambi zao, anasikia maombi ya watu wale kwa ajili ya taifa na kuiponya nchi yao. Sasa kuna ahadi za Mungu. Mungu anaachilia kwa kila jambo, kila gumu unalopitia kuna ahadi ya Mungu. Ndio maana nikasema kwamba ni lazima ukae uweponi mwa Bwana, tafuta uso wa Bwana, simama na Mungu kwenye hilo jaribu. Mungu atazungumza na wewe. Kuna ahadi za Mungu kupitia neno lake. Kuna ahadi ya hilo gumu unalolipitia. Kuna ahadi katika kila jambo ambalo unalokutana nalo. Kwa hiyo simama, mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo kabisa kwa imani. Simama na ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu. Kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 23, kitabu kile cha Hesabu 23 na ule msali wa 19. Hesabu, tuangalie kitabu hicho cha Hesabu. Naamini kabisa kwamba utakwenda kubarikiwa, utatiwa nguvu tena. Utatiwa nguvu tena, hautalia. Sibaki kumlilia mtu na kulalamika na manunguniko. Mungu hapendi manunguniko. Simama kwa Mungu, simama, jitie nguvu. 23 Hesabu 23 ule msali wa 19. Tunaweza tukasoma pale maneno mazuri ya Mungu. Biblia inasema Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Tazama, nimepewa amri kubariki. Fanaendelea kusema yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Akisema Mungu kwenye ahadi zake amesema. Tatizo letu sisi wanadamu, tunajaribu kutumia akili zetu. Kuna wakati hata mawazo ya kibinadamu yanakoma. Kuna maneno na shauri mbalimbali zinafika mwisho, lakini unamhitaji Mungu aweze kusimama. Mungu anasema yeye sio mwanadamu.
Mwanadamu anaweza ikafika wakati akakoma. Mwanadamu anaweza ikafika wakati akatumia elimu, elimu ikafika mwisho ikagoma. Anaweza akatumia kila namna, lakini Mungu anasema yeye niko ambaye niko. Yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Ulipokwama ndipo anapoanzia. Ndio maana anasema yeye sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akachoka kiakili, anaweza akachoka kuwaza, anaweza akachoka kwa kila namna. Yeye sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Kwa hiyo kwenye pito lako, kwenye jaribu lako, Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, simama na Bwana. Tembea na ahadi za Mungu. Jambo hilo, tembea na ahadi za Mungu. Simama. Mungu unasema, Mungu umenena, Mungu umezungumza. Wewe sio mwanadamu, hauwezi kudanganya, hauwezi kuruhusu. Naamini Mungu utanipe. Simama kwenye ahadi za Mungu. Simama kwenye ahadi ya Mungu. Wengi walioanguka, wengi ukiona walioshuka, wengi waliopoteza matumaini, wameangalia matarajio ya kile wanachokiona katika macho. Walitegemea bosi, walitegemea ndugu, walitegemea marafiki, walitegemea watu fulani. Hao watu na wao wana mambo yao, wana changamoto zao, wana mambo yao wanaokutana nayo. Yamkini unaweza ukawalalamikia, kwa nini hawajanijali, kwa nini hawajazungumza? Ni wanadamu. Ndio maana nasema Mungu sio mwanadamu. Ye majira yote anazungumza, majira yote ananena, majira yote anasema. Kwa hiyo nataka kukutia moyo, simama mbele za Bwana. Endelea mbele, songa mbele kwa neema ya Mungu, jitie nguvu katika Bwana. Mungu atakutetea na atakupa ushindi, atakuwezesha, atakutia moyo. Tembea na Mungu, tembea kwa ujasiri. Katika hayo machache, napenda kukutia moyo, simama na Kristo, songa mbele katika mambo magumu, simama kwa imara, usichoke. Nataka niombe na wewe. Nilizungumza ni namna gani tunaomba mbele za Bwana, ni kwa sababu ni mazungumzo. Kuomba kwetu Mungu anasikia maombi. Acha niombe neema ya Mungu, Mungu akutie moyo, akufariji katika kila hali unayoipitia, changamoto zote. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako na msikilizaji wa kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo. Amesikia ujumbe huu. Neno lako ni amini na kweli, linaponya, linatufariji, linatuinua. Yamkini wengine wanapitia kwenye hali hii, wanapitia kwenye changamoto ni kweli, wanapitia kwenye magumu ni kweli, wanapitia kwenye mambo yasiyowezekana ni kweli. Lakini Bwana, tunaomba neema yako, watie nguvu tena. Hakuna lisilowezekana kwako, hakuna linaloshindikana. Neema yako Yesu isimame pamoja nao, watetee na kuwalinda. Simama na mjoli wako na mtumishi wako katika hili pito, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unanyamazisha zoruba, unatuliza zoruba, ulituliza bahari katika jina la Yesu. Zoruba yoyote wanaopita nayo, magumu yoyote wanaopita nayo, ninaomba neema yako Yesu iwafunike, wavushe na kuwatetea. Watetee mwana Mungu hai, wala wasiogope. Asiogope mjoli wako, inua kiwango chake, asimame tena. Mbele yake kuna ushindi, mbele yake kuna baraka, mbele yake kuna neema, mbele yake kuna uponyaji, kuna muujiza mkubwa katika jina la Yesu. Kwa kusikia kwake Bwana, maana nasema injili tunapoisikia inabadilisha, inagusa kwa jina la Yesu. Kwa neno hili Bwana likalete mabadiliko na mafanikio. Tunakutukuza Mungu wetu wa baraka, mbariki msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, kubariki sana. Tunapatikana tuko Mbezi Beach Salasala, Magengeni, kona ya Miko, kanisa la Hope. Hope tuko pale tunamtumikia Mungu. Karibu sana, tunaenda kuwakaribisha kwa ushauri, kwa maombi na maombezi, kwa ushauri. Karibuni sana. Tunapatikana kwa namba 07 62 20 84 16. Nitarudia. Tunapatikana kwa namba ya simu 07 62 20 84 16. Mungu wa neema, Mungu wa kibali akubariki sana. Amen, amen.
Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo.